Bahari la mapenzi nilihisi ni yeye atakayenifariji, pasipo bahati yule niliyekuwa naamini, mwisho wa siku ndiye akaja kunisaliti. Nilipumbazwa na uzuri wake kabla ya kufichua tabia zake. Sikujua kuwa upendo wake ilikuwa ni kwa sababu zake.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Vipi na hali?
Salama, alhamdulillah. Karibu.
Asante. Naona kweli ulikuwa mkazi. Pole sana kwa
Asante, asante.
za masiku.
Salama, alhamdulillah.
Umechoka sana.
Hamna, kidogo tu kidogo, yani mpaka nimalizie hapa nitakuwa nimechoka.
Na mimi nimekuwa kweli.
Alhamdulillah. Na ni mitamu imeona siku hawi.
Vipi hali za hapa sasa? Kunitumia taka moja. Wewe haunileteagi visiku sijui uko.
Ah ah. Niko na mpango leo jioni nitakuletea inshallah.
Inshallah.
Eh.
Nikaona ujumbe wenye umenitumia nikasema acha niwahi kwanza.
Oh, sawa sawa. Maana mimi nimekuja pale wakanambia umetoka kidogo. Sijui ndio ulikuwa umeenda kununua sabuni au basi kabidi niache ujumbe pale.
Nilikuwa nimeenda kununua sabuni. Na
Ah, kwanza kitu ambacho nilikuwa nakuitia siku nyingine.
sasa
Unajua niliokuambia kwamba nina mjomba wangu yupo mjini.
nakumbuka hivi.
Sasa huyu mjomba wangu binti yake anaolewa ambaye ni binamu yangu mimi.
Mashallah.
Sasa akawa ameniambia nende, kuna kazi ya duka binti yake alikuwa anafanya, sasa itabidi mimi nende ili nimsaidie.
Wende mjini.
Ndiyo, nende mjini.
Sasa huyo mjomba wako amekosa mwingine wa kuita, lakini mpaka akuita wewe.
Ah, unajua mambo ya biashara, unajua mambo ya biashara ni kitu kinahitaji mtu mwaminifu. Kikweli ameona hakuna mtu mwaminifu zaidi yangu. Kwa ndio maana ameniteua mimi ili nende nishughulikane na hiyo kazi. Na unajua mimi nikienda kule itakuwa ni maendeleo baina yangu mimi na wewe.
Yaani mjini sipaamini. Bora hata ungesema unaenda hapo jirani hapo kwa kina nani, hapo karibu, hapana popote mjini.
Lakini sasa kwa nini sipaamini? Sawa, haupaamini, lakini niamini mimi mchumba wako. Niamini mimi mchumba wako. Unajua mimi nakupenda, hakuna mwanamke ambaye anaweza akaja akakutoa akakufuta kwenye akili yangu.
Wabinti wa mjini ni mapepe, watakuja kuniharibia.
Ah, ni mapepe kwa wale ambao wanaume ni mabarubaru, hawakuleleka, hawajielewi. Lakini mimi ni mtu ambaye najielewa na ni mtu ambaye nimeleleka kwenye maadili mema.
Mambo yanabadilika, unaweza kushangaa wanakufanya ubadilike alafu nisahau.
Ha? Sio hivyo mpenzi wangu, unajua mimi nakupenda sana na ninakuahidi, ahadi yangu hiyo iweke akilini mwako na moyoni mwako.
Wakina Mwajuma walikuwaga wanapendana sana, lakini wamefika mjini wakasalitiana hivi, kila mmoja yuko kivyake na lakini mimi sitaki wewe. Mwambia mjomba kama hauna mke.
Sikiliza nikwambie, sikiliza nikwambie, mimi ninakuahidi tena, ahadi yangu hii ni baada ya miezi miwili mitatu tu nitakuwa nimeshaweka mambo sawa, na sio mingi pesa yangu, sio mingi.
Unasikia miezi yote, ingesema hata ni siku mbili.
Kwani uniamini mimi? Lakini sasa kwa nini uwekee mashaka mashaka ndani yake?
Nakuamini, lakini kule ni mjini, pako watu wa mapepe tu, hakuna watu wenye wametulia.
Sawa, nisikilize basi, sawa, nisikilize. Mimi nakuahidi tena, ahadi yangu hii naiahidi imetoka moyoni na akilini mwangu, akili imetulia sana. Sawa, ninakuahidi kwa jinsi ninavyokupenda na ninavyokuheshimu na ninavyojiheshimu mimi, nakuahidi baada ya miezi kadhaa nitarudi ili nije nikamilishe mambo ya ndoa, ili tuishi pamoja, nikuchukue twende pamoja mjini. Mazani itakuwa nimeshazoea biashara za mjomba huku na huku, na wewe nitafana kuchukua, tukae pamoja dukani, tuanze kuchuuza, tupeleke maisha yetu mbele. Sawa mpenzi wangu, niamini kwa hilo, usiwi na shaka, usiwi na shaka hata moja, kipenzi changu.
Nakuamini, lakini
Unajua nakupenda sana, wewe ndio barafu wa moyo wangu, Wewe ndio kila kitu kwenye maisha yangu, nakupenda sana. Kwa hiyo naomba sana uniamini, nakuomba.
Nakuamini sana, hata kuhusu kuamini na kuamini kweli tena sana sana, lakini mjini ni sehemu hatari, ndio maana sipaamini.
Basi usiwe na mashaka kwa hilo.
Yaani wewe nakuamini, ila penye sipaamini.
Usiwe na mashaka kwa hilo. Basi kama unavyoniamini mimi, basi amini na penzi langu kama ni la kweli na ahadi yangu pia ni ya kweli. Nitarudi, nitakuchumbia, kila kitu nitafanya kwa ajili yako. Sawa kipenzi changu?
Sawa, hamna shida,
Umeniahidi kwamba hutokuwa na mashaka na mimi, si ndio? Kwa hiyo niahidi hilo kama hutokuwa na mashaka na mimi.
sina mashaka.
Kweli?
Mi hiyo mji ndio unanisumbua, lakini wewe sina mashaka na wewe,
Basi sasa kama una mashaka na mimi, na mimi nataka niongee kitu hichi kimoja tena, ukiheshimu kama jinsi mimi ninavyokuheshimu. Unajua Juma pale, Juma na Hasani ni watu ambao wanapenda sana kufuatilia fuatilia, wanakufuatilia ukienda dukani, ni wako nyuma yako, wanakusumbua sumbua sana. Kwa hiyo na wewe nataka uniahidi ya kwamba hutokuwa na mahusiano nao wala hutokuwa na mazoea nao, kwa sababu wanaume tunajijua. So mimi unishakie nikienda huko nitabadilika, kumbe na mimi huku nakuacha, mimi kule nisibadilike, alafu wewe huku nikaja nikakutana yeye ndo mtoto huyo ameshapatikana.
hata sina muda nao. Mimi usiniwazie hata vya hivyo, sina hata muda kabisa.
Kwa hiyo ninakuomba sana, kipenzi cha moyo wangu, barafu wa moyo wangu, wewe ndio kila kitu kwenye maisha yangu. Kwa hiyo ninachokuhitaji kuwa makini na vijana wakuu wa hapa mjini.
Na wewe kuwa makini na wao binti wa mjini.
Mimi nimeshakuahidi hilo, wala usiwe na wasi. Sawa?
Cheers kwa miaka 5. Yaani kiukweli kila nikikutizama najiuliza penye tumetoka kabla hatujafikia hapo. Safari gisi ilikuwa misukosuko. Yaani ni hatari kabisa. Yaani kila nikikuona nakuona mpya. Wallahi ndio ukweli wangu huyo, na kuona mpya. Najiona kama mimi ndo mwenye bahati katika dunia hii.
Sasa hata mimi najiona kama mwenye bahati kupata.
Kiukweli mimi nataka tu kukwambia, sababu mara moja moja unatiaga neno kunionyesha kama una mashaka na mapenzi yangu, lakini siri ya mapenzi yangu ni kama siri ya bahari. Kwa nje ndio wenye unaona kwa nje uzuri wote mle. Ushawahi kusikia mtu anakuambia wenye yuko chini ya bahari?
Hapana.
Ndio hivyo. Ushawahi kuona mwisho wa bahari?
Sidhani hata kama
Ndio kama mimi ninavyokupenda wewe, mapenzi hayana mwisho, hayana kifani mpaka mwisho.
yaani
Mapenzi yangu kwako ndio hivyo, hayana kipimo, wala usijiulizagi ananipenda au nini nini, hiyo ondoa shaka. Ndoto yangu mimi katika maisha yangu ni kuwa na wewe.
nafurahi kusikia hivyo. Yaani kaa pako kitu kimenishangaza. Kukubali wewe kuleta wazee nyumbani. Yaani vile nilivyokuambia nilikuwa sina uhakika, siamini. Yaani kama kujaribu tu, yaani na mashaka mashaka, lakini yaani hata mwanzo ya kuishi ukaleta wazee. Yaani kilinifanya nikuamini zaidi na upendo tu.
Kweli mimi nasikia unanishangaza, sababu hamna kitu cha mimi natamani kama kuona wewe. Kama kuona wewe ni mke wangu, niwe naishi kwa uhuru, nasema niko na mke yule ninayempenda amekuwa mke wangu. Pana kitu chenye mimi siwezi kufanyia. Hata wakiniambia nitembee dunia, nizunguruke dunia yote na miguu, ndazunguruka kwa ajili yako.
Sidhani.
Wewe unanifanya nikutungie mashairi usiku na mchana. Serious, mimi sio mwimbaji, lakini mashairi kweli kila nikikufikiria yanakuja na mwagika moja kwa moja.
Haya, imba tusikie.
Lakini sina sauti nzuri, sincheki. Unakumbuka masomo kisema kwa kama mnanicheka. Sawa, cheka.
Okay, tena.
Mambo naenda hivi. Ninavyojiona mwenye bahati kwa kukupata wangu kipenzi, Sio siri ninakupenda, mapenzi yangu yamenisidia, mimi mwenzako nachanganyikiwa, ninapokuona nahisi faraja.
Wow.
Yaani Mungu hajakunyima chochote, uzuri wa sura, uzuri wa tabia, uzuri wa sauti, kila kitu.
Thank you.
Imba basi maneno nisikie.
Sio siri ninakupenda, mahaba yako yamenizidia, mimi mwenzako nachanganyikiwa, ninavyojiona mwenye bahati kwa kukupata wangu kipenzi.
Ninavyojiona mwenye bahati kwa kukupata wangu kipenzi. Kiukweli sijawahi kufurahi kama gisi nifurahi leo.
Nahisi faraja kwa kweli,
Yaani mashairi nimesema nahisi nachanganyikiwa, sijui cha kukwambia kweli.
hata mimi nishaanza kuchanganyikiwa
Sasa mimi nataka hivi, Samdisi umenikubalia tunaenda ku beach.
bila shaka.
Ndakuja na mwimbo mzima usome, sababu kitu miongoni mwa vitu vyenye ndatamani kutoka kwako, huwa unaniimbia huyu mwimbo kila siku.
Okay, don't worry.
Sasa ungenitia mama kidogo nimsalimie nimwage.
Sawa.
Mafuzani vipi?
Alhamdulillah, mume wangu niko salama.
Habari za muda.
Namshukuru Allah.
Kheri lakini.
Kheri tupo yani. Salama.
Niambie kwanza Maya yuko wapi?
Maya ameniambia natoka kidogo, kuna vitabu vyake aenda kuchukua kwa rafiki yake sijui.
Ana muda mrefu.
Hapana, kama dakika 10 tu hivi mmepishana.
Inabidi unamfuatilia. Sio nenda kwa rafiki yake kwa kuja kupiga chelele huko na nini.
Hapana mume wangu, mimi huwa mtoto namfunza, namhofisha hofu ya Allah. Akishaelewa Mwenyezi Mungu apendi hivi na yeye mwenyewe na akili yake anabainisha, basi uwezo kumchunga binti.
Mimi unajua toka wale wazee walete barua ya kushika uchumba hapa. Kwa hiyo nakuwa na mashaka na wasiwasi.
Ni kweli.
Unajua ndio binti yangu wa pekee.
Ndio.
Alafu ndio mara ya kwanza pia itakuwa mimi naozesha. Kwa hiyo nakuwa na mashaka shaka na wasiwasi na kama labda vumbi zinaweza karuka hapa.
Mwenyezi Mungu atajalia kila kitu kitakuwa salama. Pia mtoto wako mwenyewe hajui mwanaume wote.
Vipi kwanza?
Ni furaha hiyo pia.
Na alhamdulillah mimi najivunia hivyo ndio maana, lakini sasa hiyo haitoshi. Lazima unafuatilia hatua kwa hatua. Sikae ngoma na binti yako ajui mwanaume yote. Sawa vizuri, lakini anaweza kukutana na muhuni huko.
Sawa.
Kajikuta anamvuruga akili.
Mwenyezi Mungu amlinde yani.
Vipi kwanza yeye na mchumba wake wako salama?
Ankara wako salama. Hata juzi tu nimeona wote hapa wanazungumza, wanacheka, wanatania, wanaelewana, wako vizuri, na angekuwa na tatizo lolote angenifahamisha.
Wanaongea wanaelewana vizuri. Basi kheri bana, usichoke kufuatilia hatua kwa hatua, angalia watoto wako salama, wako vizuri na nini.
Ni kweli lazima.
Sionekani sisi tuko tunajishaua hapa, wengine nianze kuanza kuandaa wazee wangu na nini, kumbe ni moshi tu. Hamna kitu.
Hakuna moshi bana, Mwenyezi Mungu atatangulia inshallah. Muombe kheri.
Naam. Basi inshallah nitaka kufahamisha kuhusu habari za kijana wetu Bwana Binyamin. Inshallah mpango wa msafara wake sasa umekamilika.
Ule mtoto dada yako.
Unajua kama kisi tulivyoongea jana kwamba lazima aje mtu akumsaidia Maya pale dukani. Sasa Maya muda si mrefu anaolewa.
Ni kweli.
Kwa nitakana akawe na kitawa hatuwezi tukafunga duka.
Ni kweli.
Sasa yule kijana wa dada yangu Bwana Binyamin yule namuamini sana.
Au si?
Kwa sababu yuko sharp sana, utaona tu mwenyewe.
Ni vizuri.
Utaona tu mwenyewe inshallah.
Inshallah Mungu amrahisishie afike.
Afu inshallah kwa unaona kesho ndo anaweza kaingia. Kila kitu mpango ushakamilisha tayari na nini, basi kesho inshallah anaweza kawasili.
Inshallah biidhnillah.
Inshallah.
Dalia.
Abe.
Dalia mwanangu.
Abe.
Wewe ni mwanangu. Hakuna wewe na baba yako.
Baba yako alitoka katika mgongo wangu. Maana baba yako aliniachia mimi wewe mwanangu. Nilikuita hapa unipe ukweli. Usinifiche hata kitu kimoja. Sababu maana nikitoka nikiingia naona kama hauko sawa. Ni kipi ambacho kinakusumbua mwanangu? Tena naomba usinifiche hata kimoja. Na nikuita hapa sitaki unianze kulia kufanya nini, hapana.
Babu, mchumba wangu ameniambia anataka kwenda mjini.
Mchumba wako alikwambia.
Anataka kwenda mjini.
Sasa ndani ya mwanangu, kwa kweli mimi na kushangaa kuniambia maneno, wala naishiwa sana kusikia maneno. Endapo kwamba ataenda mjini, ndio ni safari ya kifo au ni safari ya kwenda akhera.
Babu, wewe hauelewi, akienda mjini wanawake wa mjini si watafika wanamchukua.
Na kwanza niulize kitu kimoja kwanza ili nielewe kabla sijasema sijafika katika malengo mazuri. Ameenda mjini kufanya nini?
Ameniambia kama mjomba wake anamuitisha aende kutumika mduka la manguo.
Anakwenda? Sijasikia vizuri. Unasema au mimi masongo mabovu ya uzee. Unasema mjomba wake alimuitisha kwenda?
Kutumika mduka la manguo.
Wallahi mashallah mashallah. Mjomba ile dua nilikuwa kila siku nikiomba Mungu anipatie binti wangu aolewe na mwanamume ambaye mwenye pesa zake. Sitizama tu anaenda mjini, mjomba wake alimuitisha kwenda kufanya kazi.
Babu, wewe unatizama pesa.
Lazima nitizame vyote, sababu kipindi iko hapa kule katika miwa yake kule shambani pale, katika shamba yake bila miogo pale, alikuwa akinipatia mbili tatu. Tizama kofia anavaa. Kofia hii unajua bei hii kofia wewe? Unajua bei ya kofia? Tizama vizuri kwanza. Maskati ndani kofia hii. Hii kofia hii. Njoo nikupa hapa sasa iko mjini hapa takataka nini, lakini nilikuwa kiomba chochote 20,000, 50,000, 70 napewa. Alikuwa kijijini hapa napewa. Alikuwa shamba lake la miwa, miogo, si ndio? Na alikuwa na mambuzi yake, mashallah tulipata. Wewe mwenyewe ukipata nguo nzuri unapendeza, unanukia manukato, na mimi pia nanukia manukato. Sasa hivi sasa leo anakwenda mjini sasa huko, anakwenda huko mjini. Haoni kama tunapata faida kweli, tuna maana Allah atupatia baraka.
Wenye alikuwa navyo vilikuwa vinatosha. Sababu akienda kule wanawake wa kule ni mapepe, watafika wanamchukua. Na unaona kisi ni mzuri sana.
Nilikuwa mwanangu, wallahi nilikuwa kama una akili, kumbe hauna akili. Wewe na sabuni ubora sabuni.
Babu, wewe hujui mapenzi.
Hapana! Wewe na sabuni ubora sabuni.
Utakutana wazee wako.
Pumbafu wewe. Ukusudikia chini mlilie Mwenyezi Mungu hivyo alienda huko akapata maisha mazuri, wewe utaneemeka, hata mimi penda naneemeka. Ndio maana nimesema wewe na sabuni ubora sabuni.
Babu, wewe ulipendaga sana muoa bibi. Utakutana wazazi ndo wamekuletea ndo maana.
Muulize, muulize, muulize. Nilikuwa nikimwimbia mahaba mazuri. Nikimwimbia kama Amitabh Bachchan. Unajua Amitabh Bachchan? Au kuona wewe?
Angekwambia naenda mjini wewe ungesema nini?
Hoste hoste osnasiko oste oste ona. Ni wewe mwimbia muziki mpaka anatabana tabasamu. Mwanangu, tuliza munkari, tuliza pumzi, muombe dua, anaenda huko kutafuta. Tuliza pumzi, tuliza munkari. Anaenda huko mjini kupata, lazima tuneemeke. Ndio maana siku hizi ulikuwa ni Mwarabu, Mwarabu si Mwarabu, lakini siku hizi unakuwa unafanana na maji ndahangwa. Pumbafu. Tena sio akili za hivi tena sasa unawazaza juu ya uroforofa. Acha, acha kabisa. Kwanza nimechoka kwanza. Kandoa chai kwanza, ndio kwanza nikunywa chai kwanza, maana nasikia nimechoka kutoka shambani, nasikia nimechoka sana. Kwa mbio. Kwa mwanamke ana akili, kumbe akana akili kaka Mungu. Ukose kia chini uombe dua, Mungu ampatie maisha mazuri huko. Aje atutese sisi hapa kesho mimi kesho ndio kutembelea magari. Nitoke takataka nilikuwa navaa takataka kila siku. Nilikuwa navaa kanzu moja mwezi mzima. Akili hauna we. Chembe chembe kama vile miogo we.
Na Maya.
Naam.
Unajua kama muda huko naenda? Ila nikuulize swali. Hivi kweli unampenda Ankara kweli au? Unasikia kabisa unampenda kutoka moyoni?
Napenda tu sana.
Sana.
Unajua maana ya sana? Maana kuna mapenzi na kutamani mwanangu. Kuna mapenzi na kutamani. Inabidi uulize nafsi yako, kweli unampenda mapenzi ya dhati kutoka moyoni au umemtamani tu kama gisi mtu anaweza kumuona mtu akamtamani?
Hapana, nimempenda kutoka moyoni.
Unajua ameshaleta barua, uko tayari kuolewa naye?
Ndio.
Yeah. Itakuwa ni furaha kubwa sana sababu hata mimi napenda binti yangu aolewe na mwanaume ampendaye. Yeah. Na kitu kikubwa katika mapenzi ni kule kumlindia mwenzako heshima yake, umenisikia? Kuwa mwaminifu na kuwa na adabu. Sawa? Kwa sababu kesho natarajia kuwa na ndoa, na ndoa sio jambo la kurupuka, ni jambo la kufikiria. Ndoa ina mambo mengi mwanangu, ndoa ni mengi unaweza ukayakuta kwenye ndoa.
Ndio.
Kuna furaha, kuna wakati mwingine inakuwa ni hasira na huzuni, lakini yote hayo ni subra, sababu mtu akiolewa unaipata nusu ya dini na ukipata nusu ya dini, mali machache yanayobaki unamalizia tu. Kwa hiyo inshallah mi kijana hata namuona na mimi iko sawa, afu mpole maskini ya Mungu, afu mzuri. Naona mtazaa watoto wazuri mashallah.
Inshallah.
Mashallah. Na ukizaa mtoto wa kwanza, unajua jina lake? Lazima umpe jina langu bana.
Kama kawaida. Kama kawaida.
Jina la bibi. Nipate na mimi mjukuu au anakuja hata kunisuka jamani. Au si? Yeah, inshallah.
Inshallah.
Kwa hiyo wewe zidi kuongea na mchumba wako ili tuanze kutayarisha mambo. Yeah, tuone gisi mambo yatakavyokuwa mazuri inshallah.
Mambo yatakuwa mazuri.
Niletee basi kwanza chai kidogo. Niwekee chai ya moto. Nini?
Naam.
Karibu sana kabisa.
Ya, nimeshakaribia ndugu yangu.
Yaani nimekuita ili nikwambie mpango mzima gisi huko, sababu unajua toka mama yangu afariki, gisi nimekuwa nasubiri kushika hatua ya kuanzisha familia yangu mimi mwenyewe, na mimi angalau niweze kupata faraja, akili yangu itulie, sababu toka mama wazazi wangu wafariki sina amani, sina kila hivi.
Ya, nipe habari bwana Ntare. Ndio.
Ni muda wa ndoa sasa. Tena we kama best wangu nataka usimamie kila kitu.
Ah, hiyo sijali. Hiyo sijali kabisa. Na imani kila kitu kitakuwa sawa. Kama jinsi tutakavyotaka, hamna shida ya.
Ndi nataka listi ya watu wenyewe watakuwa maprotokoli, kila kitu wewe ndio utaiandaa.
Ndio, ndio.
Na sale nataka unichagulie sale nzuri kubwa, sababu nataka ifae vitu wenyewe havijawahi kuonekana hapa Burundi, sababu hii itakuwa siku ya kwanza katika maisha yangu kabisa.
Yaani tunabidi tutengeneze story. Ndio hivyo.
Ehe, hivyo hivyo karne makarne watabaki wanasema harusi ya ule jamaa na watu wa barabarani watanani kabisa, sababu hey,
Na hamna shida kipenzi changu bwana Ntare, sijali ndugu yangu.
ndio
Kuna vijana wapo na kazi hii wanayo.
tizama hii kwanza,
Naam.
hii nguo hii naitaka kwa kila hali, hiyo kwa harusi hiyo. Hiyo nimeiona ni Mturuki ndo ameiposti, kwa hiyo sijui kama ziko huku Burundi kweli, lakini fanya gisi yote hiyo kanzu ndio yenye nataka hiyo.
Hii sijaipata hii. Sijui nimeiona wapi kanzu, lakini nitatafuta, sijali.
Ndio, yaani kila kitu ushimamie wewe juu wewe tumekuwa pamoja, wewe ndio best wangu karibu, nakupenda kila.
Yeah.
Kwa hiyo nakuachia wewe hiyo kazi sasa.
Sijali kabisa. Haya majukumu ndugu yangu, weka roho fasi moja. Yeah.
Salamu alaikum. Hali? Ndio. Maya? Maya kweli Maya? Hapana bana. Umekuwa hivyo Maya? Subhanallah. Hivi umekulaga vitu gani?
Vitu vya mjini naona ni vitamu sana bana. Vipi anko yupo? Asante. Maya. Mama Maya. Mchunga. Sawa. Mashallah, leo umekuwa mama mzima kweli. Wallahi mashallah pazuri sana kweli.
Karibu.
Kwa amejenga. Asante, asante.
Karibu.
Asante, asante.
Karibu, karibu.
Asante. Asalamu alaykum.
Wasalamu, vipi hali?
Wazima alhamdulillah.
Habari sasa?
Salama alhamdulillah.
Kheri.
Alhamdulillah.
Habari zingine?
Tunamshukuru Allah.
Umekaza.
Amna, amna.
Kwani ulikuwa unanyanyua mawe, ulikuwa unafanya kazi gani?
Lenga lenga hizi za kijijini kule bana.
Ah, haula. Karibu, karibu hapa.
Asante, asante.
Wewe Maya, pelekea mfuko wako kule kwa nani wageni kule. Chumba cha wageni. Alafu mwite mama yako mara moja. Ah, mama vipi?
Salama alhamdulillah.
Habari za huku kutoka hapo?
Wala tunamshukuru Allah.
Ndio, ndio.
Wazima
Wazima kabisa, mashallah, Mungu asifiwe.
Alhamdulillah.
Kheri lakini.
Khairi alhamdulillah.
Ndio, ndio.
Niamini.
Na mama, asante mama.
Karibu baba. Salamu alaikum.
Salam, salam.
Vipi hali?
Salama alhamdulillah.
Karibu.
Asante.
Za siku nyingi.
Salama alhamdulillah shangazi wazima.
Alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Hamjambo? Alhamdulillah.
Naona mpaka na mandevu shehe. Mashallah, mashallah.
Unajua watoto wa siku hizi bana
Alhamdulillah.
Yaani
wanakuwa kwa sijulikani wako mvitu gani. Tena wako wanakimbizana na nani?
karibu sana.
Asante.
Unaona binamini wewe, kuna vijana kadogo dogo hivi tena shamba la mandevu.
Amekuwa.
Mimi nimeshangaa hata nani hapa anakumaya anakuja kunifungulia
Maye.
Nani Maya?
mlango.
Nikiona tayari ashakuwa mama mzima.
Amekuwa mama mzima kweli.
Inshallah mama mzima inshallah na siku za usoni ndio tayari ashapata mchumba wake huyo.
Inshallah. Mashallah, mashallah.
Heri lakini wa mwingine anasema kwanza kunywa maji kwanza, jua kiwi na misukosuko tu na nani.
Khair alhamdulillah. Wale tunamshukuru wangu wale. Asante.
Vipi kwanza kule jikoni ugali umeshawiva?
Sasa mume wangu unampa maji unaleta soda jamani.
Soda baadaye, soda mtu anakunywa kishatia jiwe kwanza mtumbo. Sisi tulikuwa tunaita jiwe, maana yake ukishapiga ugali wako ule wa moto na nini na nini, ndio soda unashushia baadaye.
Au si?
So mtu akunywe soda haujala. Ukinywa soda hujala, unaongeza njaa.
Nilikuwa nasikia kiu kweli.
Kweli eh?
Kunywa maji. Vipi ugali kule kwanza tayari? Nimewambia mnasonga ugali wa mhogo, hapana ugali wa mihindi. Umeelewa vizuri?
Jamani.
Ugali wa mhogo. Sasa unajua vijana unaona mkono wewe unaona. Unaona kabisa amekomaa komaa majivu. Ugali wa mhogo. Hizi ni faida za ugali wa mhogo.
Huko nyumbani mnaendeleaje? Salama?
Wallahi wazima wa jambo.
Karibu mjini kwetu kabisa, karibu sana.
Shukuru Mungu, asante mama.
Ndiyo. Kwanza upewe pole. Sasa unajua ni baada ya kujigundua mama nani dada yangu kufariki, nikaona kwamba wewe ukaa kule peke yako sio vizuri.
Kwa jambo la maana sana.
Lazima sisi ndio familia.
Kweli.
Nasikia bana, naona mimi na dada yangu tuzoee tuko wawili.
Ni kweli.
Yule dada yangu mkubwa na mimi amenilea. Na nasikia bana, muda mrefu sana kabla hata hajaanza kuolewa na bwana yako kule kijijini. Lakini kama sasa lazima tunaambiwa hal jazaa'u al-ihsan ila al-ihsan. Wema urudishwa kwa wema. Dada yangu kanilea muda mrefu, kwa hiyo nataka na mimi nirudishe ule wema. Nisikie bwana. Jisikie huru, hapa ni nyumbani kwa wako wako.
Kabisa.
Nisikie bwana. Binamu zako na yuko nani bwana Fauzana yeye siku ndogo atakuja likizoni jeshi kumpeleka mpaka Uganda. Bisi tunajua kwa Uganda kwenye masomo ya dini kule. Nataka asome dini asiyo muhuni. Kwa sababu vijana wengine kama wawekezi kwenye dini wanaweza kufanya maajabu. Ndio vizuri. Basi inshallah karibu sana.
Asante.
Najisikia huru kabisa. Hapo umefika kabisa.
Asante shangazi, asante.
Ndio. Kwanza nafikiri maneno madogo msosi mbele kwanza. Umeelewa vizuri? Kwanza tuwale kwanza.
Hapana, angeanza kuoga mume wangu.
Sasa.
Mtu amechoka, ametoka safari, aoge, baadaye ndo apate chakula. Ndio vizuri.
Basi kheri bwana.
Eti bien.
Insha.
Maya, kamweke maji, kamuoneshe
Niamini. Nataka kujimwagia maji kwanza.
Acha nimwage kwanza maji.
bafuni, aoge.
Nitoe jasho kwanza.
Alafu nilikuwa naona utapotea hapa, kumbe una akili kweli.
Siwezi nikapotea hapa. Nimekuja na tizama tizama na angaza angaza nyumba mbona zimebadilika, zimependeza pendeza, lakini nikaona nikasema ni hapa kweli.
So nimepiga rangi nyingine huku nje. Kwa hiyo kuna mabadiliko sasa labda uta nani?
Kweli kabisa. Singeweza kupotea.
Na
Muoneshe bafuni ma.
nenda basi kwa mara moja,
Haya,
Basi
kuonyesha
sawa, nende uoge.
inshallah.
nani mara moja huko. Wakoge mara moja inshallah.
Mimi amekuwa.
Vijana siku hizi ni balaa.
Mpaka amekuwa na ndevu. Yaani.
Ila kijana mwelevu sana huyo. Kijana mwelevu sana tunampendea.
Sasa yani asijui mwana weupe. Na dada yako naona mpaka amezaa na watoto hivyo.
Manake sisi ni kusema bibi marehemu bibi.
Alikuwa amechangwa changwa na Waarabu.
Kwa hiyo mna
Bibi mzaa baba yetu alikuwa amechangwa changwa na Waarabu.
sasa mbona toka umenioa ulikuwa hujaniambia hii story kama mna chama na Waarabu?
Sasa bwana, mambo mengine siwezi kukuambia mwenyewe, sasa unajiambia tu ukiona kitu kinajipa. Kama mengine unajipa majibu mwenyewe.
Au si?